Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wa Tanzania, nimekuja tena kwa ajili ya kuweka msisitizo ule ule ya kwamba tusiache kuiombea nchi yetu, tuendelee kuombea serikali yetu na nchi yetu ya Tanzania siku zote, wala tusikome katika kuomba, katika kusali na katika kufanya dua kwa ajili ya taifa letu na kwa ajili ya Watanzania wote na kwa ajili ya watakatifu wote, kwa maana ndivyo neno la Mungu linavyosema katika kitabu cha waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Timotheo, anasema nataka maombi, sala na dua zifanywe kwanza kwa ajili ya taifa na watu wote, ili watu waendelee kuishi katika furaha na amani. Nimekuja tena kuzungumza nanyi ndugu zangu, japo kwa dakika chache, kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu amenionyesha katika maono kwa njia ya Roho wake Mtakatifu. Neno la Mungu linasema kwamba katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana, ushuhuda wa Yesu Kristo ndio roho ya unabii. Ushuhuda wa Yesu Kristo ndio roho ya unabii. Hauwezi kuwa na roho ya unabii kama wewe haumshuhudii Yesu na kama haukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa maana mwana wa Mungu alidhihirishwa, Mungu alimleta duniani kwa ajili ya kuwaokoa wenye dhambi, kwa ajili ya dhambi ya ulimwengu mzima. Na wa kwanza wao katika hao ambao ndio ulileta ujio wa Yesu Kristo ni mimi. Basi ndugu zangu, naomba tuliendelee kuliombea taifa letu kama jinsi neno la Mungu linavyosisitiza kwamba dua, maombi na sala kwanza kabla ya mambo yote ifanyike kwa ajili ya watu wote, ili tuendelee kuwa na amani. Tukiwa na amani, tutazidi kuwa na uchumi mzuri, maisha yetu yatazidi kuwa mazuri, tutakuwa na maisha mazuri, kutakuwa na ajira, watu watakuwa wanafanya kazi. Maana kukikosekana amani, watu hawawezi kufanya kazi. Kwa hiyo taifa haliwezi kuinuka wala kuendelea wala uchumi hauwezi kukua, utadidimia na kudidimia. Lakini taifa likizidi kuwa na amani na likiwa na amani, basi uchumi utakuwa na utapanda, kwa sababu watu wataendelea kufanya kazi zao kwa uhuru na kwa amani kama jinsi apendavyo Mungu. Nimekuja kusema haya kwa sababu ni agizo la Mungu, si agizo langu, kwamba Mungu anataka sala, maombi na dua zifanyike kwanza kwa ajili ya taifa na wale wanaotuongoza na kwa ajili ya nchi. Na kingine ambacho nimekuja kusema nanyi ndugu zangu ni yale maono ambayo Roho Mtakatifu alinifunulia. Nilikuwa mahali fulani katika maono katika nchi yetu hii ya Tanzania, nikaona giza, giza limetanda juu, nikaona giza katika anga la mbingu, giza nene sana, na katikati ya lile giza nikaona bendera. Palikuwa na giza, lakini giza halikuweza kunificha kilichokuwa ndani ya giza. Niliona bendera yetu ya Tanzania iko ndani ya lile giza, na ilikuwa ikibadilika badilika katika maumbo tofauti tofauti. Baada ya hapo ile bendera ilipotea, ikatokea bendera nyingine ambayo ilikuwa ina rangi ya njano na nyekundu.
Ilikuwa ina rangi ya njano, njano sana na nyekundu, nyekundu sana. Na ile bendera niliona ikitoka kwenye lile giza ikiwa inaanguka, inakuja katika ardhi. Inatoka katika lile anga lenye giza, inakuja katika lile ardhi. Na wakati ile bendera inakuja katika ardhi, nikaona kiumbe mfano wa mwanadamu. Alikuwa katikati ya lile giza, lakini alikuwa haonekani, alikuwa ni mweusi, mweusi kabisa. Yaani katikati ya giza nikaona kiumbe ambaye yule kiumbe alikuwa ni giza, yaani yeye mwenyewe alikuwa ni giza. Alikuwa katikati ya giza na yeye mwenyewe alikuwa ni giza. Kwa hiyo huwezi kumuona. Sijaona sura yake wala, yani ni kama kivuli fulani, lakini ni giza, ni umbo la sura la mtu, ni umbo la binadamu, lakini alikuwa ni giza. Yule kiumbe alikuwa katikati ya giza, na ikatoka bendera ambayo ilitoka katika ile anga la mbingu ikiwa inashuka chini, lakini ile bendera ilikuwa imekunjwa, imevingilishwa vingilishwa, lakini ni bendera. Ikawa inadondoka, inakuja kutoka angani na kushuka chini. Wakati ile bendera inakuja katika ardhi, naiona inateremka taratibu kwa sababu ilikuwa inapepea. Ikashuka, lakini mwisho wa lile tukio ile bendera nikaiona inashuka, inashuka, ikaanguka katikati ya bahari. Kwa sababu wakati ile bendera imefika karibia na kudondoka chini, nikaona bahari pale ambapo bendera inatokea inadondoka, nikaona bahari kubwa sana, na ile bendera ilianguka katikati ya bahari huku naitazama. Ilidondoka katikati ya bahari na haikuelea. Ijapokuwa ile bendera ilikuwa kitambaa, lakini haikuelea. Ilidondoka katikati ya bahari ikazama ndani kabisa. Na ilivyozama, ilivyopotea, na mimi nikashtuka katikati yale maono, nikashtuka. Haikuwa ndoto, yalikuwa ni maono, maana kuna ndoto na maono. Baada ya lile tukio kuisha, yale maono yakatoka katika macho yangu. Msisitizo wangu ni kwamba tuendelee kuiombea nchi yetu na taifa letu. Ni hayo tu, sina mengi ya kuongea. Huu ndio msisitizo wangu. Tuendelee kuiombea nchi, tuendelee kuliombea taifa, tuendelee kuombea watu wote na serikali yetu na wote wanaokaa katika nchi hii, ili tuendelee kuwa na amani. Mbarikiwe nyote kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.